Haya, tunaanza patanisho ambapo ningependa kumpigia
Bwana Victor.
Please enter your complete PIN number.
anaitwa Victor, eh?
Yes.
Atuambie nini inaendelea pale. Na bwana Mle, si ni vigumu sana kushuku askari eti anaenda kando kando, kwa sababu askari kila wakati yuko pale ako job eh.
Yes. Ah. Analinda.
Ama kuna vile wanaweza ponyoka kidogo na arudi.
Wacha tusikie.
Halo Victor, habari gani?
Yes, so
Ni Gidi na Ghost hapa.
habari nzuri sana.
Nimepokea hii SMS yako unasema eti mke wako anakushuku.
Ananishuku nina mpango wa kando.
Mm.
Nimefanya mpaka hata tumekosana na yeye, ilikuwa last Friday.
Mm.
Na ile harakati na hasira zangu nikatoka kwa nyumba nikaenda zangu sasa hivi nakaa mahali nafanya kazi.
Mhm.
Sababu kila mara ni maneno hataki, yani mtu yote kwa ploti nikiongea naye hata salamu peke yake hataki, itakuwa ati ni mke wangu. Kila mtu nikiongea naye hata salamu majirani ni mke wangu.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kitu nimechangia sana mpaka nafanya hata ndo hali nimekuwa na tashwishi sana na yeye, sababu naona ni kama hata hiyo ndoa haitadumu na yeye sasa.
Okay, na hii ilianza lini?
Ni kwa muda sasa, lakini sasa juzi hii ya Friday ndio imekuwa mbaya sana.
Kwani kuna mtu umekuwa ukiongea na yeye ambaye imemfanya labda kubadilika hivyo?
Mimi huwa nafanya kazi ya usiku, nikitoka kazi nakuja ninalala na kanambia niwacha mtoto nashinda naye pale, anaenda kufua manguo zake, huwa sitoki.
Mm.
Hata ukitoka tu nje, kwa mfano uende hata kama ni chooni, bora tu kutana jirani ama kuambia habari, useme mzuri hivi na hivi. So hiyo hataki aone kitu kama hiyo.
Mm.
Sasa na mimi sasa ikaniumiza sana, lakini yeye unampata amekaa na wamama pale nini na nini, mimi naenda kazini nakuta usiku hata saa 8 usiku amekaa mama kwa anachonga pale. Hiyo ndio kitu inaniuma roho sana.
Mm. Okay, na umejaribu kumwongelesha labda kumwambia ukweli wa mambo kwamba wewe kazi yako ni askari, unafanya usiku na asubuhi ukija, ili aone patani yako ya pole, aone patani yako pale. Mm.
Nimejaribu kumwelezea nikaongea naye, lakini asikini. Ile unajua alikuwa mzuri mwanzoni, lakini tangu aanze kufanya kazi ya kufua manguo hii hapo ndio akabadilika sana.
Yaani tangu aanze kupata pesa.
Hapo ndio akachange sana. Sasa anataka mimi niwe chini yake, yani akiongea kitu huwa nafanya kenye anaongea, umeona?
Mm.
Sasa hataki yani anataka yeye akuwe kama mwanaume kwa nyumba sasa.
Okay, kwa hivyo ni kama ameanza kupata mapato zaidi yako.
Ako na pesa, anapata pesa. Sasa unajua kufua hiyo anapata mtu kwa siku moja anaweza pata 1000, wakati mwingine apate mia ngapi. Umeona ni pesa nyingi anapata.
Na hiyo ni pesa nzuri.
Lakini sasa ndio anaona hiyo, yani sasa mimi maybe ni kama si kitu kwake. Sasa anataka nifanye yenye nifanye yenye anasema.
Okay, in other words unasema ni kama amemea pembe.
Mamea pembe juu tuko na mtoto msichana, yeye wakati mwingine wakati anaenda kazi anawachia mtoto.
Mm.
Imagine kitu ya kushangaza sana. Wakati mwingine hata mimi nabadilisha mtoto kwamba ni mtoto msichana. Hiyo kitu tena inaniuma sana.
Mm. Mm.
Haya, niko napika, naweza toka kwa mfano kama wakati haendi kufua, nimekuja asubuhi.
Mm-hmm.
Unakuta yeye analala mpaka saa 8 mchana ndiye amke. Mimi ibidi niamke kama saa 4 nipikie mtoto chai, lakini yeye yupo tu. Ukimwambia mnakosana tena.
Okay. Na labda swala lingine tena. Okay, umesema kwamba hii yani kubadilika kwake imeanza wakati ameanza kupata hizi pesa, eh? Na umesema umejaribu pia kuongea na yeye lakini hamjaweza kupata suluhu, eh? Na ya swali ambalo nataka kuuliza, wewe pia umekuwa ukimshuku kwamba labda ana mpango wa kando ama umeangalia dalili kwamba huenda labda yeye pia ana mpango wa kando?
Hatujaweza kupata suluhu kabisa.
Kwa sababu huo anasema ikiwa mtu
Shuku.
anakushuku sana, mara nyingi unapata kwamba yeye pia ako na mpango wa kando.
Mimi siwezi sema ninamshuku, lakini ni ila tu wale watu yeye anafulia manguo wengi ni wauni.
Oh, uh-huh.
Ni wale watu wanafanya kazi huku Konza, hii Konza City yenye inajengwa pande. Sasa ni wale watu wametoka maeneo mbalimbali, wale sasa wanakuja pale, unajua hawana familia hapo hivyo.
Mm.
Sasa wakati mwingine anaenda kwa nyumba nyingine akifua, akitoka huko hivyo amekunywa pombe, ni mlevi.
Aya. Anakunywa pombe kwa tajiri mali ameenda kufulia nguo.
Anakuja wakati mwingine ni mlevi, nikiongea ati yeye tu alipata tu pale alikunywa akabakisha akapata pale akakunywa. Wakati mwingine ananiambia ati wanafuanga manguo wakati hao watu wa huko. Sasa mimi nasema okay, sawa, kama hata unafanya hivyo ni sawa. Wewe mwenyewe ndio uko na akili zako kujitambua wewe ni nani unafanya, ni sababu wewe ni mume wa mtu.
Mm.
Mke wa mtu.
Mm-hmm.
Lakini sasa nielewi, yeye kila mara ni kusema tu mimi niko na wanawake, mimi niko na wanawake. Na hata mimi simfuati kwa kazi mahali anaenda. Na hata mimi kwanza simu yake sishikangi ama nimuulize swali kuhusu nini na nini. Mimi nikijitoka kazi yangu, napumzika pale. Imagine Gidi huwa nalala mpaka jioni nikitoka kazi, nikitoka kama nikitoka kwa nyumba niende kazi. Si ati kuna kitu namuongelesha kibaya ama namna gani, ama si ati namfuata ama nimuulize maswali huko imekuwaje mahali ametoka ama namna gani. Hakuna kitu kama hiyo. Ile tu kila mara kunishuku mimi niko na mpango kando. Tukiongea kitu kidogo wanawake wako, ukiongea kitu kidogo wanawake wako.
Okay.
Hiyo ndio inaleta shida sasa.
Aya, nakuelewa Bwana Victor. Hebu shikilia hapo kidogo tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Okay. Victor anafungua roho sana. Inaonekana amepitia mambo mengi na huyu mwanadada.
Mm.
Na pia hilo swala sija nini. Unaenda kwa kufua nguo bwana Mlee kwa nyumba ya mtu alafu unaonja onja pale kwa ile nyumba.
Mm. Mm. Ai, hiyo sijasikia.
Eh? Eti anasema alipata chupa imebaki kidogo akamalizia.
Akanywa akameza.
Hapo. Hapo bwana Mlee, wacha ile wapi ile kicheke Ocampo. Hii ni
I like yours.
Okay, ningependa kumpata huyu Bi Akinyi
Please enter your complete PIN number.
ili waweze kuongea na bwana Victor. Na Victor nakaa ni mtu ambaye amesononeka sana kimawazo na ana mambo mengi ambayo angependa kuzungumzia kuhusu hali anavyopitia pale nyumbani.
Mm. Kweli.
Unajua ni ngumu sana mwanaume kufungua roho vile amefungua. Wanaume wengine huwa wanavumilia tu ama wanakuwa violent.
Mm.
Halo Akinyi, habari gani?
Eh, poa sana.
Hii simu yako iko sawa kweli? Nakusikia kwa umbali.
Kwa umbali, niko nalala.
Oh, ulikuwa unalala?
Ah,
Ah, hebu amuka tuongee kidogo. Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi?
ah,
Sasa mzee wako ametutumia SMS anasema anakupenda, lakini kwa upande mwingine pia analalamika kwamba ni kama unamtesa yani kiroho.
mm. Hapana, simtesi Gidi. Sasa yeye ndiye ananitesa kwa sababu unaona mahali imefikia mtu aende na wanawake wa marafiki zangu, sie ndiye ananitesa.
Aya. Ebu ongea kwa sauti, ebu ongea kwa sauti tukusikie. Ati unasema?
Yaani nikishikana na wanawake marafiki tu, bora aone mwanamke yote rafiki yangu anashikana naye wakuwe marafiki, analala nao, anashiriki nao penzi la ndoa. Sasa mi kwa nyumba ameniacha hivyo tu. Sasa nani anaumiza mwenzake?
Yani unasema anaenda na wanawake including marafiki wako.
Hata juzi sasa nimempata tena na wanawake marafiki zangu kwa ploti hapa hivi tu, amekunywa nao kwa kilabu na store, wakafanya vituko huko hivyo, wakafanya mambo zao huko hivyo
Wakafanya mambo yao kwa klabu.
toka hivyo kwa nyumba yeye. Sasa mi simuoni. Sasa nani mwenye makosa? Si ni yeye
Ukadhibitisha kwamba alikuwa na uhusiano na hawa wanawake.
wenyewe walikuja wakaniambia
Hawa wanawake ndio walikuambia.
walikuwa kwa kilabu. Sasa nikawa kuna vile walikosana, sasa wakakuja wakaanza ugomvi, sasa ndio nikasikia.
Oh, baada ya kutoka kwa klabu wakaanza ugomvi hapo kwa ploti, ukasikia kuna kitu inaendelea.
Sasa
Ukafuatilia fuatilia ukajua kumbe ni bwanako alikuwa na hawa wanawake kwa klabu.
na bwana sasa hapo ilikuwa akiingia kwa nyumba ni ugomvi tu, akiingia kwa nyumba ni makelele, akaliki kwa nyumba ni matusi tu.
Matusi na ugomvi.
Na sijai hata hajai nipata nakosa kai hata siku moja.
Lakini yeye anatuambia wewe ndio umebadilika kutoka uanze kupata hii kazi ya kuosha. Wanasema kwamba eti unapata pesa nyingi na mara nyingi umekuwa na kiburi, na pia anasema umebadilika, una mshuku kila wakati kwamba ana wanawake, na yeye anasema yeye ni kazi yake ya askari ndiye anafanya pale na anarudi analala mchana, na umemwachia hata majukumu pale nyumbani kubadilisha mtoto na mambo kama hayo.
Awache kuwadanganya, waambie tu kweli. Hata mi nilimpata wakati mwingine tena hivi kabisa. Kuna mwanamke mzima hata orika hata mwenye hata anashinda mama yake, nikawapata hivi kabisa, na akasema namwekelea tena. Ya juzi walipatikana kabisa, mpaka wanawake waliniomba msamaha, na mi nikawaambia nimeshawasamea, hata mi sina ubaya nao. Sasa hivyo ati mi namwekelea, waliniomba msamaha, nikawaambia nimeshawasamea, hata mi sina ubaya.
Okay, walikuwa wamesema. Okay, yuko hapa kwa line. Bwana Victor, umesikia vile mke wako amejieleza?
Yes. Nimesikia.
Haya, ongea naye basi tusikie. Na muongee kwa sauti tafadhali.
Jen.
Yeah.
Unajua vitu vingine mimi nimeshinda kueleza vingine. Wewe unapata unakaa na wamama wengine pale. Mimi kwani hata jirani akikwambia habari ama wakati ninasimama na kusimama na mtu kuongea naye itakuwa ni kumtongoza kweli? Mimi kama ningekuwa na kushuku wewe.
Hapana,
Wewe wakati watu unafanyia watu kazi na unafanyia wale wauni. Nimewahi kuuliza nikakwambia ati maybe iko hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe hutaki mimi niongee na mtu kwa plot. Ukinikuta nimesimama na mtu maybe hujui tuko naongea. Unasema ati ni bibi ati bwana yangu. Ati ni bibi yangu ati maybe mimi namtaka.
sababu unaona mtu kama ako na makosa, makosa hupatikana tu. Mimi ningekuwa na makosa ungekuwa umeshajua. Sasa yako hao wanawake, si nilikueleza vizuri hao wanawake watatu wenye ulikuwa nao kwa kilabu ukiwanunulia pombe. So walikupata na mamwendo mkikunywa pombe. Na hao wanawake wawili wenye waliingia ndani, hao ndio wamekusaliti, na hao ndio walisema vizuri, wewe ulikuwa unakunywa nao hadi wakikushika sehemu za siri, hadi wamesema hata wewe ni kaa hujatahiri.
Sasa mtu sasa
Ni nini? Si wenyewe ndio wamejiongelesha, kwani mimi ndio nimewauliza? Hata mimi nilikuwa najua story vile mlikutana kwa bakuli.
hebu ona sikia maneno ya watu wenyewe wanakuambia. Wewe mwenyewe umekuja, mbona hakuja kuambia wala kuja kuita kwa kuja kunishuhudia?
Lakini waliniomba msamaha, mimi nimeshawasamehe, hata mimi sina ubaya nao, nimeshawasamehe kabisa, hata roho yangu
Hata mtu akikuomba msamaha, kuja msamaha, mtu anaweza kuomba hata kama hajafanya makosa ama amefanya makosa. Mtu anaweza kuomba msamaha ili atake story vipi. Lakini mimi wewe unajua, wewe mwenyewe unajua ni nini, unajua kwa ndoa ni maana ya nini.
Hata hivi.
Wewe unajua ndoa maana yake ni nini? Ndoa iko na mambo mengi sana. Kuna wale watu watakuja maneno hivi na hivi. Kuna wale watoto watataka maybe tukosane na wewe, maybe tunakaa vizuri, wanataka tukosane mimi na wewe. Mbona uanze kusikia? Mbona wewe mwenyewe usifate mambo polepole, ukuja ukadhibitisha maneno ukasema iko hivi, ukuje ushuhudie wewe mwenyewe. Uko unasikia maneno ya watu. Okay, kama walikuambia hivyo, si ungechunguza polepole wewe mwenyewe ukuje utushike hivi. Wewe hujafanya kitu kama hicho.
Na mbona ulitoroka kwa nyumba kama hutaki wasuluhishe maneno? Mbona ulitoroka kwa nyumba?
Mambo yako unaniletea aibu sana, unanitangaza kila mahali kwa plot hivi. Mbona usiseme hivi na hivi?
Nikakutangaza mimi, nikakutangaza na wewe ndio ulikuwa na wanawake kwa bami, na hao wenyewe ndio walianza story zenyu zenye mlikuwa kwa bami. Nikakutangaza, nilijua hayo maneno, nilikuwa na nyinyi kweli, nilikuwa nimekupata, nikakutangaza.
Kiza mimi sikutaka mambo.
Okay, haya, time inaenda na tungependa tumalizie hii kesi yenyu. Kwa hivyo msimamo wako ni gani bwana Victor, kwa sababu wewe umetoroka nyumbani na sasa umeleta hii kesi hapa Patanisho, unataka kurudiana na mke wako eh? Haya, basi ikiwa labda unahisi umemkosea, muombe msamaha basi ili uone vile unarudi nyumbani, kwa sababu wewe ndio umetoka nyumbani.
Gidi, leti niongeze kidogo tu kabla watu
Time inaenda, time inaenda na lazima tumalizie in the next 2 minutes, tafadhali.
mimi namuomba msamaha kama nilikosea, namuomba msamaha.
Muongeleshe tu, si yuko hapa, mke wako yuko hapa, muongeleshe, mwambie na mke wangu ni hivi na hivi na hivi.
Jen,
Yeah.
mimi nakuomba msamaha ikiwa unaona nimekosea, naomba msamaha. Lakini mimi nilikuwa nataka uamuzi wako, unatakaje sasa tufanye namna gani? Wewe mwenyewe hebu amua sasa hivi.
Hata wewe nimesha kusamehe, mimi sina ubaya na wewe,
Okay. Kwa hivyo Jane, wewe umemsamehe bwanako,
nimemsamehe kabisa juu.
umemsamehe kabisa, na Victor wewe pia umeshaomba msamaha, na ikiwa pia amekosea unamuomba, unakubali, nani, unamuomba msamaha.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo Victor, umeridhika ama kuna tashwishi lolote lingine?
Gidi, mimi sijaridhika bado.
Hujadhirika, unatakaje sasa? Kwa sababu si mke wako amesema amekusamehe.
Yeye amenisamehe, lakini kuna mambo amenifanyia inabidi naye aniombe msamaha, sababu ikiwa mimi ndaomba msamaha atachukua advantage kila mara, anataka nimuombe msamaha.
Okay. Haya.
Kuna mambo ambayo
Haya, haya, tulia tulia Victor. Jane, hebu omba msamaha kwa Victor pia.
Yeah. Sasa sijui Gidi ndaomba msamaha kitu ile sijakosa, sijui saa ndaomba msamaha kwa jambo gani. Unajua angenieleza jambo mahali huwa nakosea ndio nijue ni jambo gani, kwa sababu mimi sijamkosea sijui.
Okay, Victor, unataka ombe msamaha kwa jambo gani?
Gidi ni ile mimi naumia, sababu mimi kila mara najioshuhudia manguo yangu na niko na mke, najipikia na niko na mke, nabadilisha hata mtoto wakati mwingine akati enda shughuli zake.
Okay.
Sio mzigo.
Haya, Jane. Victor amesema umemfanya awe kama bibi pale nyumbani. Yeye ndiye anashughulikia mambo ya watoto, kuosha nguo, wakati mwingine anajipikia. Omba msamaha hapo alafu uone vile utasuluhisha hiyo.
Mimi nilimwambia achana na stori za nyumba, mimi ni mwenyewe najiweza, na mimi yeye ndio huwa ananisaidia, anasema nakuhurumia bibi yangu na tunapendana, wacha nikusaidie mahali pengine hata umechoka. Na namwambia sawa kama umekubali kunisaidia, lakini usiingiliange maneno ya nyumba.
Kwa hivyo si kwamba umemwacha kushughulikia mambo ya nyumbani. Yeye ndio huwa anajiamulia.
Yeye mwenyewe huwa anajiamulia kama nimetoka nimeenda kazi, lakini mimi sijampea, lakini aniachie majukumu yangu ya nyumba, mimi naweza kujifanyia mimi mwenyewe.
Okay, hata kumpikia akiwa amechoka amerudi nyumbani, umpikie, umwekee, eh?
Anapika siwezi,
Okay, kwa hivyo kuanzia leo utakuwa unashughulikia mahitaji ya nyumbani, eh?
aache tu mahitaji ya nyumbani, mimi mwenyewe naweza.
Okay, Bwana Victor.
Yes.
Mke wako amesema atakuwa anarekebisha hiyo, yeye atakuwa na kushughulikia wewe pia uache kimbelembele ya kukimbia jikoni ati nataka kusaidia bibi. Eh? Amesema wewe mwachie. Eh? Anasema wewe ndio unaingilianga mambo yake. Eh?
Ili kuingilia mambo yake sijakata naingilia. Inaingilia wakati mimi niko na hisi njaa na yeye hataki, ako hapo. Sasa nimwachie apike. Niwache ati ningoje apike na mimi niko naumia na njaa, nimefika maybe saa 9 hajapika lunch. Yeye hataki kupika na ukimwambia tayari unaogopa. Yeye anafanya vile anataka. Anaweza anza kupika saa 7 unakuta lunch tunakula saa 10.
Okay. Nani Jane?
Yeah.
Hii mambo ya upishi, huyu ndugu, unajua huyu ndugu ana kazi ambayo anafanya, eh? Ni kazi ya uaskari, eh?
Mm.
Na wakati mwingine labda anafika nyumbani akiwa na njaa sana. Tafadhali hakikisha kwamba umemshughulikia mapema. Kama ni chakula, ujue kwamba bwanangu atakuwa anafika nyumbani saa fulani, unampikia mapema dadangu Jane, eh?
Namwelewa.
Tafadhali jaribu kumwelewa. Isikuwe kwamba umefika nyumbani, amefika, amechoka, anataka kukula kitu, unapata kwamba saa hizo ndo unaenda kutafuta maji ya kupika.
Nakuanga kazi Gidi. Saa pengine nimechelewa kwa kazi huko ndio inanifanya pengine nipige late, lakini si ati huwa nashinda naye kwa nyumba. Saa akifika kwa nyumba mi natoka naenda kazi.
Okay. Lakini
Na si unaweza kuwa unampikia kabla hujaondoka.
unapika mapema.
Ni hivyo huwa napika, huwa hata napiga majioni kama
Okay. Mimi nafikiria baada hapa mweke utaratibu. Bwana Victor.
Yes.
Mimi nafikiri hapa baada hapa mpigieni simu mweke utaratibu. Yani mkae chini mweke labda ratiba, program ya vile mtakuwa mnashughulika.
Program.
Unajua bibi yako anakona kazi, ikiwa ni siku ile anajua kazi itakuwa nyingi, anapika mapema, anakuwekea pale. Alafu ukirudi wewe unapata chakula imeiva pale. Usilalamike kwamba eti sasa unataka chakula moto. Chakula ikishapikwa pale unaweza ipasha moto na ukule pale. Na ikiwa ile siku yuko nyumbani anahakikisha kwamba amepika mapema na ametayarisha mambo mengine mapema. Hiyo ni sawa?
Sawa.
Okay. Haya, Jane,
yeah,
utabadilika.
nitabadilisha Gidi.
Okay. Nafikiri kwamba hii mambo yenu si magumu vile, lakini nahisi kwamba mtaweza kupatana pale. Kwa hivyo Bwana Victor, maneno ya mwisho matamu ama ungependa kuambia Bi Jane kama mke wako, mwambie tafadhali, twende kazi.
Mama Tiffany,
Yeah.
mimi nakupenda yenyewe sana.
Ongea kwa sauti. Mbona hapo kwa kupenda unasema kwa sauti ndogo? Sema na kwa sauti Bwana Victor bwana. Sema kwa sauti.
My dear,
Mm.
mimi nakupenda sana na roho yangu yote. Na hata unajua mimi nakupenda zaidi zaidi zaidi. Sioni ati wakati mwingine wewe ukiona ninapika ama na wakati mwingine naelewa unakuanga umechoka yenyewe na kuonea huruma sana umechoka. Nasema wacha nisaidie mke wangu sababu nakupenda zaidi kwa roho yangu yote. Lakini usiwe unatumia advantage ya mimi kukusaidia kupika ukasema kumbe huyu amezoea hivyo tu, acha lazima nifanyie hivyo. Hapana. Mimi nakupenda kwa roho yangu yote. Na wakati mwingine wewe pia heshima, nataka unipe heshima. Enye nakuomba tu ni heshima. Ukinipa tu heshima kama mume wa nyumba, mimi utaona nitakufanyia heshima wewe unataka kama mke wangu. Na ujue nakupenda sana.
Okay.
Wacha tukae vile tunakaa kama kitambo vile tulikuwa. Twende.
Haya, tosha. Jane, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwanako, tafadhali mwambie baba nani ama nani ni hivi na hivi na hivi, maneno matamu tafadhali.
Yeah.
Twende kazi.
Ndio.
Ongea kwa sauti Jane tafadhali tukusikie.
Hata mi nakupenda baba Tifa, napenda vitu vingine tusipitie aibu sasa vitu naenda unafika mahali unaniaibisha mbele ya wenzangu, tafadhali punguza. Hata mi nakupenda tusaidie. Ningekuwa sikupendi hata ningekuwa nimetoroka mwanzo. Umenitoroka mara ngapi ukiniacha ukirudi ukinipata hapa hivi. Nakupenda sana ndio maana navumilia.
Okay, unampenda sana ndio maana unavumilia pale. Kwa hivyo baada hapa mpigane simu, mkae chini, muongee, mweke ratiba ya mambo yenu pale. Nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari kwa sababu inaonekana nyinyi wawili bado mnapendana. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho asubuhi ya leo eh. Asanteni sana na muwe na siku njema. Sio imeenda vizuri?
Ah, sana tena.
Wapigeni simu wapike nyama wafurahi pamoja. Una kesi nyingine.